Kualika mtazamaji wa NEC Online TV katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023. Mimi naitwa Hussein Makame. Twende tukafahamu elimu ya mpiga kura inazungumza nini leo kutoka kwake Michael Kiria. Karibu.
Asante. Leo kwenye elimu ya mpiga kura nitazungumzia siku ya kupiga kura. Tunapozungumzia siku ya kupiga kura, tunalenga ile siku ambayo utafanyika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 14 za Tanzania bara, na siku hiyo itakuwa ni tarehe 13 ya mwaka 2023 mwezi wa 7. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni, na vituo vitavyotumika siku hiyo ni vile ambavyo vilivyotumika kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini wapiga kura watapofika kwenye vituo hivyo watatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, watatakiwa kwenda kwenye kituo alichojiandikisha na kadi yake ya kupigia kura. Lakini iwapo mpiga kura atakuwa amepoteza kadi hiyo au kadi yake imeharibika, ataruhusiwa kutumia vitambulisho mbadala ambavyo vimeelekezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na vitambulisho hivyo ni kama vifuatavyo. Kwanza ni leseni ya udereva, pili hati ya kusafiria, na tatu kitambulisho cha taifa. Lakini mpiga kura anatakiwa kuhakikisha majina matatu yaliyotokea kwenye vitambulisho vya taifa hivyo viwe vinaendana na yale majina aliyotumia kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na wapiga kura wanapokuwa kwenye mistari ile, watapanga mistari miwili ambayo kuna mstari wa wanaume na mstari wa wanawake. Na wanapokuwa kwenye mistari hiyo, wanatakiwa kutoa vipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum, na watu wao ni wale watu wenye ulemavu, lakini wanawake wajawazito, wazee, wagonjwa na wamama wenye watoto wachanga wataofika nao kwenye kituo cha kupigia kura. Utapofika saa 10 kamili jioni, mlinzi wa kituo atasimama nyuma ya mtu wa mwisho na kuhakikisha wapiga kura wote wanapiga kura mpaka zoezi la kupiga kura litapokamilika. Lakini itapofika saa 10 na akatokea mtu baada ya muda huo wa kufunga kituo, hataruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo wananchi mnatakiwa mjitokeze kabla ya saa 10 ili muweze kupiga kura. Lakini utapojitokeza baada ya saa 10 hautaruhusiwa kupiga kura. Shime mwananchi, kupiga kura ni haki yako ya msingi. Jitokeze ukamchague diwani unayemtaka. Kwa heri.
Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukafahamu yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya, lakini nikukumbusha tu kwamba mchakato ule wa uchaguzi mdogo katika kata 14 za Tanzania bara baada ya uteuzi sasa zimebaki kata 13. Kwa hiyo tarehe 13 ya mwezi huu wa 7 tunakwenda kufanya uchaguzi mdogo katika kata 13 hapa Tanzania bara. Sasa twende tufahamu yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Katika gazeti ambalo ninaloanza nalo, gazeti la Habari Leo, katika ukurasa wake wa kwanza, habari inayoongoza inasema Tanzania na Malawi kukuza ushirikiano. Habari nyingine inasema Majaliwa atoa maagizo wizara tano kukuza Kiswahili. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema wazee da wasema sekta binafsi ni muhimu, tusigawanywe suala la bandari. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Habari za michezo na burudani, gazeti Habari Leo, Yanga Mayele bado wavutana, kocha wa makipa viungo watambulishwa Simba. Na habari nyingine inasema Mwakinyo kuwania mkanda wa WBO. Ni habari ikiandikwa kama kidokezo hapa juu katika gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo. Sasa twende tukafahamu gazeti la Nipashe ambalo linaongozwa na habari hii ikishangaza kabisa dunia ikisema kaka ashtakiwa kubaka dada yake kwa miaka 5, asomewa shtaka lingine la kumwambukiza VVU kwa makusudi, akosa dhamana. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Jaji mkuu asema amesikia mtandaoni hayana tija. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari za michezo, habari inasema wakongwe Simba Yanga wataka wachezaji wazawa kujitambua, Washangaa namna wageni wanavyopata fursa za kucheza nje huku wenyeji wakiendelea kubaki. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mwisho gazeti la Nipashe. Habari nyingine isema hatma ya Mayele Yanga kujulikana Jumatatu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kuna habari inaongoza ikisema vyeo vya mchongo vya stua. Ni habari ikipamba na habari picha ikimwonyesha waziri huyu akisema waziri washukia maofisa utumishi kuuza vyeo hadi kwa shilingi milioni 5, asema wanaharibu sifa ya utumishi, wadau wapigwa butwaa, wataka hatua. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo mbioni. Ni habari njema hii kwa sekta ya umeme hapa nchini. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele likipamba na habari hizo. Gazeti la Tanzania Leo, habari ya kwanza kabisa inasema hizi ndiyo faida 12 uwekezaji DPW. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine ikisema bilioni 300 za tengwa kukuza Kiswahili. TMA yatoa hadhari upepo mkali hii leo. Basi ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Tanzania Leo. Habari za michezo na burudani gazeti Tanzania Leo ni mashine Simba winga Mimosas fresh. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti Tanzania Leo, bila shaka ipamba na habari picha ya mchezaji huyo. Basi twende tukahitimishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa habari zilizoandikwa kwenye gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake huu wa mbele. Habari zinasema hivi wapo kweli? Ni habari ikisema Simba yaanza kunoga, Robertinho kicheko, ni zamu ya Aubin kipa Brazili, timu kusepa Jumanne. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo kwanza kabisa gazeti Mwana Sport. Gamondi atua na faili zito, mastaa wapya kutambulishwa kishua. Ni habari ikipamba na habari picha ya kocha huyo wa Yanga, na habari picha ndogo kidogo ikimuonesha Fiston Kalala Mayele. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Nyingine ikisema usajili EPL kuna mtu atalia tu. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti Mwana Sport, likituhitimishia habari zilizojiri hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa niaba ya mwenzangu Michael Kiria nikuage niseme nikutakie Jumaa njema.